Takiwa weka malengo yako. Yaani unaposema naenda shule, usiende kucheza cheza, nenda kasome. Unapokuja kwenye ibada, njoo kwenye ibada. Unapokuja kwenye sifa, njoo kwenye sifa. Unapokuja sio kwenye kumtolea Mungu, mtolee Mungu katika viwango vinavyotakiwa. Na utakapofanya hivyo, ndipo utakapoona neema na baraka za Mungu zikikujilia wewe. Njoo tofautishe kati ya watoto wa Masaba na watoto wa mahali pengine Bwana. Njoo tofautishe wana wa Bima na wana wa mahali pengine Bwana. Njoo tofautishe wale wanaokuwepo hapa na mahali pengine Bwana. Yaani lazima uwe tofauti, uwe katika viwango vile ambavyo Bwana anavihitaji. Kwa maana hiyo, tangu leo hebu jiwekee kuamka na kuinuka, kuingia katika viwango vingine. Usikubali kuwa katika kiwango ulicho nacho. Weka malengo yako na mwambie Mungu, tangu leo nanyanyuka katika malengo, natoka kwenye malengo yangu nilionayo. Kama nilikuwa 0 na kuwa 5, kama nilikuwa 5 na kuwa 10, kama nilikuwa 10 na kuwa 15. Kisha unapanda level hadi level hadi level nyingine. Maanake neno la Mungu linasema mtatoka utukufu mmoja kwenda utukufu, na ule wa mwanzo wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa sasa. Wewe mwaka jana ulikuwa hivyo hivyo, mwaka huu umekuwa hivyo hivyo, mwakani tunaanza hivyo hivyo, mwezi kesho kutwa tunaanza mwezi mwingine uko hivyo hivyo. Jiweke katika level zingine. Yaani leo na kutia nguvu na kutia moyo na kuelimisha kwamba ni wakati wa kunyanyuka, ni wakati wa kuweka malengo, ni wakati wa kusimama, ni wakati wa kuona mkono wa Bwana, ni wakati wa kuona utukufu wa Bwana, ni wakati wa kuona ndoa yako inafurahi, ni wakati wa kuona familia yako imebadilika, kwa sababu Bwana anataka kukuinua. Bwana anataka kukutoa katika level ulionayo, anataka kukupeleka katika level nyingine, level ya juu kabisa, ili watu waweze kushangaa, ili watu waweze kumwona Mungu wako, ili watu waweze kumtukuza Mungu wako, ili familia ibaki kusema hakika huko alikoenda kuna Mungu, na sisi tunataka utupeleke kama vile wakina Danieli wakasema, akaambiwa na yule mfalme, huyu Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, kwa sababu walimwona Mungu wa Danieli. Na wewe ni wakati ambao Bwana anatakiwa, watu wanatakiwa kumwona Mungu wako, sio wa yule yule jana, sio wa yule yule juzi. Yaani usibaki bali yule yule, bali unatakiwa kuonekana unapanda viwango hadi viwango. Kama wewe ni mpiga keyboard, upande kiwango. Kama wewe ni katika gitaa, upande kiwango. Kama wewe ni shemasi, panda kiwango. Kama wewe ni mzee wa kanisa, panda kiwango.